Tuonyesha ya kwamba inawezekana. Nataka kuambia ya kwamba sisi hapa katika Mlima Kenya na katika Kiambu tuko na matumaini, ndio tuna matumaini juu ya kilimo yetu, tuko na matumaini juu ya barabara zetu, tuko na matumaini juu ya maji, lakini juu ya yote, ya kwanza sio ile utatimiza, ya kwanza ni yule umetimiza, kwa sababu umetumalizia madharau katika Jamhuri ya Kenya. Na najua saa hii tutaheshimiana, na hata nikiangalia dalili kaheshima kameanza kuingia kidogo kidogo tu, kaheshima kameanza kuingia. Na pia niseme, unajua hii serikali ambayo imeondoka sio imeondoka ambaye tumefurusha. Saa hii wako busy sana wakiwa katika harakati ya wizi, wanasema ni bei ya kufunga soko, ati ni bei ya jioni. Mimi nataka kumwambia Uhuru Kenyatta, ndugu yangu, my friend, tuko macho. Hiyo unajaribu kulipa madeni ambayo haiko kwa barabara, kwa SGR, sijui wapi na wapi, ni wiki mbili tatu peke yake umalize hiyo PE. Unataka kwenda pale kotini. Ukimaliza hiyo PE, tuko na wewe unyo kwa unyo, na tuko na wewe hapa kwa hapa. Na ikodoro watu uraga riu ti nduguturaga, my friend. Gutire kundu turathie, twi guku umuthi na rucio. Njoke ndimucokerie ngatho andu a Kiambu. Ndokire guku ngiuga turage nyoka na turage ki, ndiamenyaga ona niĩ ngũtuĩka matumbĩ. Ngai twamuoya mũrathime. Asante sana.
Haya, mheshimiwa baba yao, kuja tu useme jambo.